Leo msikilizaji, utanisamehe kwa sauti yangu sio nzuri, nilipata kikohozi kwa hiyo naendelea kurecover. Lakini leo utajifunza tabia 6 ambazo zinaua uwezo wa mwanaume kufanya tendo la ndoa vizuri, na bila wewe kujua zinaua taratibu, lakini kwa uhakika. Nguvu za kiume ni uwezo wa mwanaume kutimiza malengo ya tendo la ndoa. Yaani kuna malengo mawili ya tendo la ndoa. Lengo la kwanza ni burudani. Alafu lengo la pili ni uzao au kuendeleza uzazi. Kwa hiyo kwenye swala la burudani kuna swala la hisia. Yaani mwanaume uweze kuwa na hisia kwa mwanamke. Ukiona mwanamke katika hali fulani, katika mazingira fulani, ukisikia sauti yake katika namna fulani vya kimahaba, iweze kukuhamasisha, yaani uweze kusikia unatamani. Kama mwanaume unavutiwa kwa mwanamke kwa namna hiyo. Alafu jambo la pili, ukishatamani uweze kusimamisha vizuri, yaani uweze kusimamisha katika namna ambayo inatosha kuweza kutekeleza tendo la ndoa. Alafu jambo la tatu ni kwamba uweze kumwaga, usichelewe sana wala usiwahi sana. Alafu jambo la nne ni uweze kumsaidia mwenzi wako pia na yeye aweze kufika. Alafu jambo la tano ni uweze kufanya uzazi, yani uweze kusababisha kupata mwanamke kupata ujauzito. Kwa hiyo mambo matano ndio mambo ambayo yanakamilishwa na tunaposema mwanaume ana nguvu za kiume za kutosha, maana yake anaweza akakamilisha haya mambo matano ambayo yanaleta kwa ujumla lengo zima la tendo la ndoa au lengo nzima la kukutana na mwenzi wako. Na usipoweza kufanikisha haya mambo, unaweza ukaingia kwenye msongo mkubwa sana wa mawazo, unaweza kusababisha ukavunja ndoa yako, unaweza kusababisha ukajihisi kama mwanaume ambaye uko less privileged, mwanaume ambaye hauna thamani. Na hata wengine wanafikia mahali hata kujiua kwa sababu ya migogoro ambayo inatengenezwa kutokana na kutokuwa na uwezo mzuri wa kufanya tendo la ndoa kwa ubora, kwa maana ya kwamba nguvu za kiume zinapungua. Sasa bahati mbaya ni kwamba huwa kuna tabia ambazo huwa tunazifanya kila siku kidogo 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 kidogo, lakini mwisho wa siku ndio ambao vinakuja vinafanya compound effect ya kuleta upungufu wa nguvu za kiume. Na tafiti zinaonyesha kwamba ukiwa na upungufu wa nguvu za kiume, wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa moyo. Yaani wewe ni mtahiniwa wa magonjwa ya moyo kwa sababu nguvu za kiume zinategemea sana utimamu wa mishipa ya damu pamoja na moyo. Ndio maana tukiangalia hizi dawa nyingi, iwe hata Viagra au dawa nyingi hizi za ambazo zina boost performance kwa mwanaume, mara nyingi zina target kwenye mfumo wa moyo pamoja na mishipa ya damu. Kwa hiyo inasaidia moyo una pump damu haraka, inasukuma damu kwa nguvu. Kwa hiyo ukiwa na shida hiyo ya upungufu wa nguvu, huwezi kufanya vizuri, huwezi kusimamisha vizuri, wewe ni mtahiniwa wa magonjwa ya moyo siku za usoni. So ni vizuri ukatibu kwa umakini, kwa maana ya kwamba kwa kutarget vile vyanzo ambavyo vinasababisha hiyo shida, badala ya kutafuta dawa au kutumia dawa ambazo zinasaidia tu kuboost ili uweze kuperform tu kwa muda mfupi. Sasa leo nimekuletea tabia 6 ambazo ni common sana, huwa tunazifanya kila siku kama wanaume, lakini kidogo kidogo zinaua uwezo wetu wa kufanya wa kushiriki vizuri. Na hizi tabia usipoziangalia zinaweza zikakugharimu sana, kwa sababu matokeo yake huwa yanakuja kidogo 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 kidogo, lakini mwisho wa siku unapoteza kabisa wanaume wako. Tabia ya kwanza ni tabia ya kubweteka. Unakuta mwanaume hauna shughuli ambayo inakufanya uwe active. Labda shughuli zako ni za ofisini muda mwingi, kwa hiyo hata muda wa kutembea hauna. Unatoka nyumbani umeingia kwenye gari, unaingia ofisini unakaa, unarudi nyumbani kwa gari, unafika unakaa kwa TV, unaangalia, unasoma gazeti, upo kwenye social media. Hakuna muda wowote ambao umeutenga kwa ajili ya kuwa active, na kazi yako inakufanya unabweteka. Kwa namna hiyo unaua mishipa ya damu. Damu inakuwa haizunguki vizuri, mishipa ya damu inakuwa dhaifu, kwa sababu kutokufanya mazoezi ni risk factor kubwa sana ya kuharibu mishipa ya damu. Kwa hiyo kama mwanaume hakikisha kwamba kila siku unatenga utaratibu. Kama kazi yako sio ya kufanya uwe active, hakikisha unatenga muda wa kufanya mazoezi. Inaweza ikawa ni mazoezi mepesi kama kutembea, angalau nusu saa mpaka lisali moja kwa siku inatosha kabisa kutembea. Mazoezi mengine mazuri ni kama vile kufanya squatting, mazoezi kama ya Kegel exercise ni mazuri sana kwa ajili ya kuboresha circulation ya damu na kuimarisha misuli ya nyonga ambayo ndio hasa inafanya kazi husika. Lakini mazoezi kwa ajili ya kuboresha mwili mzima kwa ujumla ni muhimu sana. Na uzuri ni kwamba Huwezi ukakosa nusu saa kwa siku, hata kama uko busy kiasi gani, bado unaweza ukapata nusu saa angalau ya kutembea au ya kufanya mazoezi mepesi nyumbani. Na tabia ya pili ni lishe mbovu. Wanaume wengi tunakula vibaya sana siku hizi. Aidha unapikiwa na mkeo au unakula mgahawani au ni bachelor unajipikia mwenyewe katika namna unavyoweza, lakini mara nyingi wanaume wengi tunakula vibaya sana siku hizi. Na kula vibaya kunatokana na kwamba tunakula mafuta mengi mabaya, mafuta mengi machafu. Haya mafuta ya mbegu kama alizeti, pamba, mafuta ambayo ni yamechakatwa sana, ni mafuta ambayo sio mazuri. Na tunakula vyakula vingi vya wanyama, hizi protini za wanyama, manyama mengi. Tunakula vyakula vingi ambavyo vimesindikwa, vyakula vya kwenye makopo, vyakula vya kwenye packet, vimeongezwa makemikali, ni sukari kwa wingi. Vyakula kama hivyo vinasababisha kuharibu mishipa ya damu na zinaharibu pia uwezo wa mwili kutengeneza vichocheo, zile homoni za kiume, testosterone, ambayo inakufanya ujisikie wewe ni mwanaume. Kwa hiyo unapokuwa unakula hivyo kila siku kila siku, asubuhi piga picha, asubuhi umekula maandazi, umekula chapati. Chapati ile ni wanga, umekaangwa kwa kutumia mafuta ya alizeti ambayo ni mafuta machafu. Kwa hiyo sukari iliyokaangwa na mafuta machafu ndio umekula asubuhi, umekunywa na chai. Chai ni maji ya moto pamoja na sukari. Alafu mchana ukala umekula ugali ambao ugali ni huo ni wanga tu. Yaani unakuwa hata una virutubisho vya maana. Umekula labda na mboga, labda ni nyama. Nyama hiyo imeungwa na mafuta mabaya pia. Usiku pia umechelewa kula, umekula tena wali. Wali ni wanga, umekula. Yaani unakuta siku nzima hakuna kitu cha msingi ambacho umekula ambacho kinaboresha wanaume wako. Kwa matokeo yako taratibu taratibu, lakini kwa uhakika unaua mishipa ya damu, unaua uwezo wako wa kuzalisha homoni za kiume, na mwisho wa siku unazidi kupoteza uwezo wako taratibu, lakini kwa uhakika. Kwa cha kufanya, anza kufanya mabadiliko. Hebu jaribu kuchunguza pattern zako za kula. Je, kuna matunda ya kutosha kwenye lishe yako? Je, unakula mboga mboga za kutosha? Je, unakula nuts, hizi jamii ya karanga, kwa mfano kama korosho, almond, ufuta, vipo kwenye chakula chako humo? Hakikisha unaanza kuvirejesha taratibu taratibu. Kwenye upande wa mafuta, jaribu kutumia mafuta mazuri, mafuta kama ya olive oil ambayo ni extra virgin, mafuta kama ya nazi, mafuta ya parachichi, mafuta mazuri, achana haya mafuta machafu kama mafuta ya alizeti. Tabia ya tatu ni kutokulala vizuri, yani kukosa usingizi au kutokulala usiku. Ni kweli tuko busy sana, tunapambana kubadilisha maisha yetu, tunapambana tupate pesa, lakini mwisho wa siku afya zetu ndio mtaji wa kwanza. Kwa hiyo katika hali kama hiyo unakuta mara nyingi tunakosa muda mzuri wa kulala usiku. Tunachelewa sana kulala, unalala saa 6, unalala saa 7, saa 11, saa 12 unaamka. Kwa hiyo unakuwa umelala masaa machache sana kwa siku. Na wakati mwingine hata sio utafutaji, basi tu ni mazoea mabaya. Yaani inafika saa 4 ndo unawasha movie unaangalia. Inafika saa 4 ndo unaanza kuchati, unacheza game. Inakuwa sio afya nzuri, kwa sababu wakati wa usiku kati ya saa 4 mpaka saa 10 ndio muda ambao mwili unatengeneza vichocheo vya kutosha kwa ajili ya wanaume. Kwa ile homoni ya kiume testosterone inatengenezwa zaidi na inawekwa vizuri wakati wa usiku. Kwa hiyo unapokuwa unakosa muda wa kupumzika, hizi homoni zinakuwa hazizalishwi za kutosha. Kwa hiyo unajiua taratibu, lakini kwa uhakika. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha kwamba kwenye ratiba zako ya siku ibalance kadri inavyowezekana, hakikisha unapata masaa angalau masaa 7 kwa siku ulale. Kati ya saa 4 na saa 10 usiku huo umelala usingizi. Hiyo itakusaidia kuweza kubalance zile homoni vizuri na inaweza kuongeza ule wanaume wako kwa uzuri. Tabia ya nne ni swala zima la msongo au stress. Maisha sasa hivi yameanza kuwa magumu, kuna stress za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, stress za kimahusiano pia. Stress zipo nyingi sana na hazitakuja kuisha kwa sababu ndio dunia yetu ilivyo, imeshaathiriwa na dhambi kwa namna moja au nyingine. Stress lazima zitakuwepo kwa sababu changamoto haziwezi kuisha. Kwa hiyo kama mwanaume lazima uwe na uwezo wa kuhandle stress. Ukiwa na stress muda mrefu, kwa sababu kuwa na mawazo mengi ya kufikiria ni kawaida kwa mtu mzima, kwa sababu mambo ni mengi yanakutaka ufanye maamuzi, yanakutaka uyashughulikie. Lakini kutokuwa na mawazo mengi ambayo hayana majibu, huo ni msongo wa mawazo, ndio tunaita sonona sasa. Kwa hiyo kuwa na hali ya msongo wa mawazo hayana majibu muda wote, unawaza, haupati muda wa kurelax na kujisikia vizuri, hiyo ni tatizo. Inapandisha hormone zile za stress zinaitwa cortisol, ambapo hormone za cortisol zikiongezeka zinazuia uzalishaji wa homoni za kiume za kufanya uwe mwanaume. Kwa hiyo unapokuwa na msongo ni kitu kibaya sana, kinaua wanaume wako. Kwa hiyo kama mwanaume lazima ujifunze kumanage stress.
Stress hazitaisha maisha yote, hazitaisha, lakini lazima ujifunze kuhandle stress. Kuna mambo ambayo unaweza ukayashughulikia, yashughulikie. Mambo ambayo yako nje ya control, kubali kwamba yapo nje ya control, tafuta msaada kama haiwezekani, achana nayo. Na kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana ambacho tafiti zinaonyesha baadhi ya watu ambao wanaweza kuhandle stress vizuri ni watu ambao wanamwamini Mungu. Unajua kumwamini Mungu, sisi kama binadamu kwa asili ni viumbe ambao tunahitaji msaada fulani hivi wa kiroho kutoka mahali fulani juu, yani kutoka kwenye super power ambayo ipo juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo unapokuwa na hali ya mawazo ambayo hauna majibu, watu ambao wanakuwa wanaamini uwezo wa Mungu wanakuwa wanapata ahueni, wanakuwa na uwezo wa kucontrol stress zao. Hata kama mambo ni magumu, lakini bado wanakuwa na utulivu wa akili kwa sababu wanaamini kwamba Mungu ataweza kuwasaidia. Kwa hiyo usichukulie tu poa kwa imani yako, hakikisha kwamba unaamini kwamba Mungu yupo na siku zote yuko pamoja na wewe katika changamoto yoyote. Ni muda tu atakusaidia na kukuokoa kutoka kwenye hiyo changamoto. Hautaweza kufikia katika hatua ya kujiua au kuona mambo yameshindikana kabisa au kujiona haufai tena. Hapana, kwa sababu ni hali tu ya muda mfupi endapo kama utamwamini Mungu. Kwa hiyo chonde chonde, kama mwanaume hakikisha wewe, tunaambiwa mwanaume sisi ni makuhani kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu. Kwa hiyo usijiangushe, mwamini Mungu ataweza kukusaidia kuhandle baadhi ya stress. Lakini of course endelea kujifunza na kupata msaada wa kitaalamu jinsi ya kuhandle stress mbalimbali ambazo zinakukabili. Hiyo usiache ikakaa kwenye akili yako kwa muda mrefu, itakuharibia sana afya yako na pamoja na wanaume wako. Tabia ya tano ambayo inaharibu sana ni swala la matumizi ya pombe pamoja na sigara. Pombe, nikianza na sigara, sigara inakuwa na sumu nyingi sana, zaidi ya 300 mpaka 400. Ukipiga pafu unapata sumu nyingi sana kwenye mwili wako, ambazo hizo kwa pamoja zinaweza zinaharibu mifumo ya mwili, zinaharibu mfumo wa damu, lakini pia nikotini yenyewe inafanya zile mishipa ya damu inakuwa miembamba. Kwa hiyo badala ya kupitisha damu kiasi hiki, damu inapita kiasi hiki kidogo. Kwa hiyo damu kupita kidogo maana yake automatically wanaume wako umepotea, kwa sababu tumeshasema wanaume ni ile damu kusukumwa kwa wingi, inazunguka vizuri, damu nyepesi, haina mafuta mengi, haina makolesterol, hivyo ndio unakuwa uko fit. Kwa hiyo sigara ni mbaya, achana nayo. Ya pili, kuhusiana na pombe, pombe inaamsha vichocheo, inafanya mwanaume anakuwa anazalisha vichocheo zaidi vya kike kike, zile estrogen, kwa maana kwamba inafanya mafuta yanatunzwa zaidi, kwa hiyo inazalisha homoni nyingi za kike. Kwa maana yake ile kiwango cha homoni za kiume kwa namna fulani kinapungua. Kwa hiyo ukinywa sana pombe utashangaa unapata kitambi, kitambi kinazalisha mahomoni ya estrogen, unaanza kupunguza wanaume wako. Kwa hiyo epuka sana matumizi ya pombe, punguza kwa kadri ambavyo inawezekana. Ukiweza kabisa, ukiacha utakuwa umetisha kabisa, hautapungukiwa na kitu chochote. Badala yake tumia vinywaji ambavyo ni vizuri kiafya. Tengeneza smoothie nzuri zile za kuimarisha afya ya kiume. Tengeneza green juices, kunywa chai za viungo, kunywa maji ya kutosha. Utajisikia uko fit na utapata faida nzuri badala ya kujiharibu wewe mwenyewe. Kwa sababu tafiti zinaonyesha za hivi karibuni kwamba hakuna kiasi cha pombe ambacho ni safe. Kama zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba kulikuwa kuna safe limit, siku hizi hata glasi moja kwa siku bado inaweza ikakuharibia afya yako kwa ujumla. Na tabia ya sita ya mwisho ni tabia ya kujichua. Hii tabia ni common sana kwa vijana, vijana wa shule, vijana wa vyuo, lakini pia siku hizi nimeona wateja wangu wengi wanaanza kutoka hata kwenye ndoa. Nakuta mtu ameoa kabisa na mke wake, lakini ana tabia hiyo ya kujichua, aidha kwa sababu alikuwa nayo toka nyuma amekuwa nayo, au ameipata katikati hapo kwa sababu mbalimbali. Labda kwa sababu nakuta hawezi kufanya vizuri, kwa hiyo kuna namna anajisikia hajisikii kukutana na mke wake, anataka ajichue yeye mwenyewe. Na vyovyote vile inavyokuwa, lakini tabia ya kujichua ni mbaya, inakuharibia ule uasili wako, yani inaharibu ile excitement ya asili ya kwako, inakupeleka kwenye ulimwengu ambao haupo na ulimwengu ambao unakutengenezea mawazo machafu kwenye akili yako, inakusababisha unapoteza ule thamani yako. Utagundua hata kama ukiwa unafanya hivyo, hata uwezo wako tu wa kufocus, concentrate, uwezo wako wa kuridhika unapotea, na hivyo unazidi kujiumiza na kujiharibu zaidi. Kama umeanza kwa sababu huwezi kufanya vizuri, tafuta matibabu, sio kuanza kujichua. Ni tabia mbaya. Na kama hii ni tabia yako na unatamani kuacha, labda umeshajaribu mara nyingi unashindwa, umejaribu jaribu unaacha unashindwa, au umeshaacha lakini unajaribu kutafuta namna ya kujirudisha kwenye mstari, Unaweza ukasoma hichi kitabu changu hiki kinaitwa Tiba ya Madhara ya Punyeto. Nimekiandika zamani sana na kimewasaidia wengi kuhusiana na jinsi ya kuacha, yaani kwa sababu kule kuna hatua kama 6, hatua kwa hatua jinsi ya kuacha. Hata kama kila siku unafanya hata mara 5, unaweza ukaacha taratibu taratibu, alafu ukishaacha kuna namna ambayo nimeelekeza jinsi ya kujitibu kwa kufanya mazoezi fulani special na jinsi ya kufanya chakula vizuri, na kuna dawa rahisi ambazo unaweza ukatengeneza hapo nyumbani ukapata kujitibu we mwenyewe, ukarudisha ule wanaume wako, ukarudisha ile excitement yako ya kawaida, ukazitunza hizo neva zako zisiwe excited kirahisi rahisi, na ukatunza usafi wa mawazo yako na ukarudi kwenye wanaume wako ukajisikia vizuri. Hichi kitabu ni ebook kwa maana ya kwamba unasoma kwenye simu au kwenye kompyuta. Kwa hiyo unaweza ukasoma kuanzia sasa hivi. Bei yake ni shilingi 15,000 tu, ambayo haitoshi hata kununua kiatu, lakini itaokoa sana maisha yako. Yaani itakubadilisha kabisa jinsi ambavyo unafanya mambo na itakuokolea mapesa mengi ambayo badala ya ungeenda kununua madawa dawa, inakusaidia kufanya mambo mengi na utapata matokeo mazuri sana. Lakini kama ukinunua sasa hivi na kupatia offer special, ukinunua sasa hivi nitakupatia offer special ambayo nitakuuzia 10,000 tu badala ya 15,000. Na uzuri ni kwamba unaweza ukadownload sasa hivi. Nimeweka link hapo kwenye maelezo. Bonyeza tu hiyo linki, moja kwa moja unalipia sasa hivi, wewe mwenyewe unapata, una download kwenye website yangu hapo, unanunua sasa hivi, unaanza kusoma sasa hivi, unaanza kupata matokeo yako mazuri. Au kama huwezi kununua wewe mwenyewe kwenye website, unaweza ukalipia, namba zangu za malipo hizo hapo, alafu nitumie ile message ya muamala kwenye WhatsApp yangu. Namba yangu ya WhatsApp hii hapo. Alafu nitakutumia kitabu chako hapo hapo. Naamini kitakusaidia na utaweza kuwasaidia pia wadogo zako, utaweza kuwasaidia pia wanafunzi wako, utaweza kuwasaidia pia ndugu zako, kwa sababu hii ni tabia chronic ambayo wengi hawawezi kusema na wengi wanachukulia poa, lakini inaharibu sana wanaume wetu. Mimi naitwa Dr. Yusuf Filemon maarufu kama Dr. Nature. Nikukaribishe tena katika somo lingine na Mungu akubariki sana.